Tulikuwa hatutambulikani kabisa kabisa na serikali, lakini leo hapa ukituangalia kila mtu amevaa kitambulisho chake. Hii inaonyesha kwamba sasa tunatambuliwa rasmi. Itaipa urahisi serikali yetu kuwafikia walimu pale misaada inapotokea, au kuwafikia walimu pale wanapotaka kupanga mipango kwa ajili ya walimu wetu wa madrasa. Na mimi naamini kwa hadhi ya kiongozi ambaye tunaye, ni kiongozi ambaye amejielekeza kwenye dini sana. Mimi naamini kabisa baada ya walimu kutambuliwa rasmi, mambo mazuri yatafuata, na mimi nitakuwa mmoja wapo kati ya watetezi wakubwa watakaowatetea walimu wa madrasa. Na siku ile Makunduchi niliahidi kwamba sisi tunakutana na wadau wengi sana. Kuna wadau wanataka kufanya mambo mengi sana hasa kwa upande wa dini, lakini kwa kuwatambua walimu hawa leo rasmi ni kwamba sasa tunawatambua na tukiwapata tunajua wapi tuende ili kuwafikishia misaada ile ambayo itakayokuja. Kwa hiyo walimu, hili tulilolifanya ni jambo jema sana na lenye mafanikio. Hakuna mafanikio yanokuja kwa haraka, lakini tumeanza kuyaona. Moja, tumerasimika, lakini la pili tumekuwa na jumuiya, na katika jumuiya kuna mambo mengi sana ambayo yatakuja. Kuna wadau wengi sana huko nje ambao hutaka kufanya haya mambo ya heri na kuwafikia walimu. Kwa hiyo ni jambo jema sana, tujipongeze na tuendelee kuwashajiisha wengine waje kujiunga ili kupata urahisi wa kupata misaada. Ndugu walimu na ndugu washiriki, sisi walimu wa madrasa, jamii imetuamini mno kwa kutukabidhi vijana wao ili tuwalee na kuwapa maadili mema. Kwa ajili hiyo inatupasa kufahamu kuwa sisi ndio nguvu kazi ya maadili mema, na ninashukuru hapa namba ya wanawake ni kubwa kuliko namba ya wanaume. Kwa kweli mmeniosha uso. Na kwa kuwa mwanamke ndio mlezi, uongo kweli? Hivi sasa tunalea taifa, tunalea majumba, tunalea watoto katika madrasa zetu, lakini tunalea watoto na waume katika nyumba zetu. Kwa hiyo nimefarijika sana kuona namba kubwa ya wanawake wa walimu wa madrasa, na nilikuwa nateta na makamu mwenyekiti pale kwamba tutakuwa na kikao chetu hapo baadaye, baada hii cha wanawake tu walimu wa madrasa pamoja na mimi, na huko tutapanga mipango yetu mizuri na kujadili namna gani ya kuwasaidia walimu wa madrasa kama walimu wa madrasa lakini wanawake. Hivyo basi nichukue fursa hii, wanaume wananong'ona, msijali na nyinyi mtapata yale ya jumla, lakini hawa tutawaangalia kwa jicho jingine. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwaomba walimu tuliopo hapa na wale walioko madrasa kuzidisha juhudi zao katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili mema, kwani jukumu la kusimamia maadili sio la serikali tu pekee, bali ni la kila mmoja wetu.
Baadhi ya taarifa ambazo ziliripotiwa kwamba baadhi ya vyuo vyetu ama madrasa kuna changamoto za udhalilishaji. Sote ni mashahidi namna serikali inavyopambana na masuala ya udhalilishaji. Serikali imefika hadi kuanzisha mahakama maalum ya udhalilishaji. Lakini anapozungumza mwalimu wa chuo cha Qur'an, maana ni mtu mwadilifu, ni kioo cha kuigwa na jamii, ni mtu wa mfano ambapo jamii wakachote hekima na busara kwake. Haiwezekani kwamba mtu huyu sasa ageuke kuwa yeye ni mdhalilishaji wa watoto wetu. Kwa hiyo message yangu hii naileta kwenu walimu wetu kuhakikisha kwamba sote ni wana mapambano ya udhalilishaji ya watoto wetu katika maeneo yetu ya kazi, lakini pia katika nje ya maeneo yetu ya kazi, na kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri, tunajenga malezi bora kwa watoto wetu.
Baada ya changamoto zilizojitokeza katika jumuiya mbalimbali, hivyo haikuwa rahisi kupata usajili. Lakini kwa umuhimu wa jumuiya yetu ya ualimu ilipelekea ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ikiongozwa na katibu mtendaji kulisimamia jambo hilo la kupata usajili kwa ufanisi mzuri zaidi. Hivyo, baada ya mrajis kuridhika kwa kukamilisha vigezo, alikubali kutupa usajili wa jumuiya ya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'an Zanzibar ilipofika tarehe 5 mwezi wa 7 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'an Zanzibar imejikita katika kuendeleza walimu katika masuala ya kielimu na kiuchumi ili kuwainua walimu zaidi. Pia jumuiya imeweka malengo yake makuu katika kufanikisha na kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kuwaunganisha walimu wa vyuo vya Qur'an waliopata mafunzo ya ualimu. Mbili, kuhamasisha walimu wote wa vyuo vya Qur'an waliokuwa hawajapata mafunzo ya ualimu waweze kupata taaluma bora na maadili katika jamii ya Kiislamu. Tatu, kuiunga mkono serikali katika suala la kupinga udhalilishaji katika kutoa elimu kwa jamii. Nne, kuandaa mihadhara na makongamano kwa lengo kuwashajihisha wazazi na wanajamii umuhimu wa elimu ya Qur'an.